Wengine wanatafsiri pia kisiasa. Hasa katika hii ya leo itatafsiriwa kweli kisiasa. Lakini nawashukuru wote, mbunge nakushukuru huko hapa, mkuu wa wilaya nakushukuru huko hapa. Unajua jamani, kwenye jambo la kumtumikia Mungu hakuna chama. Mungu ni Mungu na Mungu atabaki kuwa Mungu. Wewe unaileta sababu zako za kisiasa huko, sijui nini na nini na nini, nakwambia acha, acha tu, kaa kimya, acha Mungu atumikiwe na watoto wake wanaompenda, wanaomheshimu, wanaomwabudu. Na ni kwa ajili ya watoto hawa, kwa ajili ya wachache hawa wanaomtumikia Mungu, ndipo nchi yetu. Msifikiri neema zinakuja tu hivi hivi. Mungu atawaangalia wale wanaomtumikia, watoto hawa wanaompenda na kumheshimu, na Mungu atamwaga neema zake. Na atakapomwaga, wala neema hizi hazitabagua. Itakuwa neema kwa nchi. Neema kwa nchi. Mungu akifunga anga, ukitokea ukame, ni wote tutaumia. Lakini kwa sababu ya wale watoto wachache waaminifu wa Mungu wanaojitoa, Mungu atamwaga neema yake, ataneemesha nchi nzima. Ndio maana Biblia inasema neema yake Mungu huwamwagia walio wema na wasio wema. Tena ndivyo ilivyo siri katika kumtumikia Mungu. Ninawaombeni hata katika ile ya leo na katika sehemu ya maisha yenu, kwa nafasi yenu Mungu aliyowapa, hebu ninyi mkawe sababu ya Mungu kufurahi, sababu ya Mungu kutukuzwa, na mkawe sababu ya Mungu kumwaga neema yake katika nchi yetu, katika jamii yetu.
Baba Askofu, tulikubaliana na nashukuru, tulikubaliana na tunatekeleza kwamba hatuta compromise katika quality ya kazi ya Bwana. Tutajenga kanisa zuri, sio tu likahubiri injili ya Bwana, lakini likawe kielelezo cha usafi na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tulijiaminisha kwa imani hiyo kwamba kila jambo litawezekana. Niliwaomba wenzangu tukubaliane kwamba tufanye siku hii ya leo, na Baba Askofu nakumbuka tulizungumza mimi na wewe, na nikakuomba tufanye kazi mahususi ya kuanza kampeni ya mazingira katika mkoa wa Kilimanjaro siku ya leo. Lakini baadaye tuliona kwamba tusichanganye vitu vingi kwa pamoja. Siku ya mazingira tutaitengenezea mazingira yake na wote tutashiriki, lakini kwa leo tufanye kazi moja kubwa, kazi ya kuomba msaada wa wenzetu na kibali cha Mungu ili kazi hii takatifu ikakamilike kwa mapenzi yake. Kwa hiyo tulipofikiria harambee ya leo, mimi niliwaambia viongozi wenzangu kwamba mimi nitafikia kila mtu anayeweza kufikiwa, awe ana dhambi awe hana dhambi. Kwani ni nani aliwaambia kwamba nyumba za Bwana zinaleta watakatifu? Kazi ya Injili ni ya kuwafikia wenye dhambi ili wakawe waongofu kwa Mungu wetu na nchi yetu ikawe mahali bora zaidi pa kuishi. Kwa hiyo hatukubali kuzikwa kwa sababu za kisiasa. Hatukubali kuongozwa kwa itikadi za kisiasa katika kazi ya Mungu. Na watu wote wanaomkimbilia Mungu ni wale ambao wamelemewa na mizigo, wanaomba msamaha na kibali cha Mungu. Kwa ni lazima tuombeane, tusaidiane. Na kwa kupitia kazi ya Mungu tunaweza kufanya mambo mengi ambayo tunaweza kuyaona ni magumu katika dunia ya kawaida ya mambo ya siasa na mambo ya uongozi.
Ya kijamii na yote ya kijamii, kwa uongozi wenu tunatakiwa kushikamana bila kujali itikadi za kisiasa. Kwa mimi ni mbunge wa Roma, Roman Catholic, afu ni waziri. Alivyoniambia maneno hayo nikasema ni vizuri nije hapa kuonyesha alama kweli unachokiamini Mheshimiwa Freeman Mbowe, sisi tunakiamini, serikali yetu inakiamini kwamba nchi yetu ibaki nchi moja, tushikamane hata wakati tutakuwa na tofauti zetu kwa namna ya kujenga na kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo nimekuja hapa kama alama hiyo. Na Mheshimiwa Mbowe tunamshukuru kwa kuwa sehemu ya maombi yangu aliyaendeleza. Baba Askofu na wachungaji tuyaombee, yatupeleke mbali, nchi yetu ishikamane, isonge mbele. Kutofautiana kiitikadi hakutaisha, lakini tusitofautiane katika maisha na shughuli za kijamii, urafiki na upendo ambao tumefundishwa kila siku. Mwisho kabisa, nadhani nimepata nafasi hii na ndugu yangu Mheshimiwa Saashisha Mafuwe yuko hapa, sijui kama ataongea, niseme tu kwa niaba yake vile vile na wabunge wenzangu wote kwamba tunashukuru kwa ibada hii. Niliongea na Mheshimiwa Saashisha nikamwambia naingia jimboni, akaniambia utanikuta, nitakupokea mlangoni. Na kweli nilifika, nilishuka kwenye gari, alikuwa pale, hakujua nashuka saa ngapi. Mheshimiwa Saashisha tuko chama kimoja, amekuwa na moyo mkuu wa kuja hapa kufanya hili ambalo kwa kweli naamini viongozi wetu wa dini wametufundisha. Tushikamane pamoja, tujenge nchi yetu, tujenge amani kwenye nchi yetu. Tumwombee na rais wetu aendelee kuongoza kwa namna ambayo itahakikisha maridhiano yanatekelezwa na nchi inatatua.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.